Tulisema kwamba majaji watatu walikaa na wakatathmini kwamba hakukufuatwa ama hakukuwa na ile public interest katika swala hili la kuweza kuwakata wafanyikazi wa umma wa serikali ule mkato ambao utaenda kwa hizi nyumba za bei nafuu. Na mahakama kumaanisha kwamba kama walisema hakukufuatwa sheria, kumaanisha hichi kitu ni haramu, sio wakili?
Naam.
Lakini bado mimi ni mfanyikazi wa serikali na wafanyikazi wengine mamilioni wanakatwa hizi pesa. Ni kumaanisha kwamba kuna mtu yuko juu ya sheria? Kwa sababu kama sheria imesema kwamba sivyo, lakini bado linaendelea kutekelezwa, inamaanisha nini?
La hasha, nadhani ni jambo ambalo linatutia kiwewe kidogo, hususan kama mawakili. Lakini nakwambia hivi kwamba tathmini kubwa nilivyoelewa mahakama, kwanza kuna jambo la public participation ambao umma haukuhusika kama inavyowezekana. Na ni jambo ambalo tumelisema sana mahakama. Nakumbuka tulikuwa ninafanya kesi ile NSSF na iliharamishwa wakati ule kwa sababu ya public participation.
Ndio. Hata ile ya mawale wa CS.
Naam. Lakini nataka kusema hivi, jambo moja ambalo naona linaleta shida ni pia ili hata kama mnafanya kitu illegal kama hicho, kwa sababu mahakama imeharamisha. Juzi nilikuwa na jamaa mmoja ni daktari. Hasa daktari, wajua unaweza fanya kwa hospitali hii kisha ukafanya hospitali ile na ile na ile na unalipwa.
Ndio.
Au na referral zako na vitu kama hivyo. Sasa kumbuka ana hiyo levy ya housing levy anakatwa hospitali tatu ambazo anafanya kazi. Sasa unajua wewe ni mtu mmoja, ushuru unatakana uwe wewe peke yako.
Peke yako.
Lakini kwa sababu unalipwa hapa na pale na pale, wakatwa kule na kule na kule, na unaruhusiwa kufanya hizo kazi zote, lakini mbona ukatwe mara tatu?
Tatu.
Na ile pin ya Kenya Revenue Authority ama KRA ni moja tu.
Moja tu.
Kwa hivyo inaonekana kwamba kuna masuala mengi ambayo lazima, yani vitu ambavyo havijawekwa sawia hususan katika huu ushuru. Pili ni kwamba kama mmeelezewa, unajua kitu rahisi ni kufuata vile sheria inavyofanya.
Ndio.
Ni hivi, ukiingia katika kazi ya umma si kazi yako. Kazi yako unaweza amka pale wakati unavyotaka, unaweza kufanya kazi, unaweza kwenda popote unapotaka. Unajimudu mwenyewe. Ukiingia katika afisi ya umma tunakumudu kama wananchi. Yaani tumekwambia katika afisi hii ukikaa wewe ama mwingine, utakuwa utendakazi wako utakuwa huu na huu na huu. Kwa hivyo ni mkataba sisi na wewe. Wewe ukiingia pale, wewe ni mtumwa wetu. Na tutakwambia fuata sheria namna hii. Tukwambie ndio utende. Hiyo ndio maana public participation. Ya kwamba sisi kwanza tuwe na kongamano letu la kusema sheria hii itakuwa hivi na hivi na alafu ndio tuitume kwa wawakilishi wetu ambao ni bunge. Watunge sheria alafu utatia sahihi, ufuate vile tutakavyosema. Mara nyingine nakasirisha, lakini ndio hivyo, ndio wananchi utafanya nini? Wananchi wenyewe ndio walikuweka pale, kwa hivyo lazima ufuate maadili wanavyokushauri. Hivyo basi ikiwa wananchi wenyewe, wacha nikwambie, ni vizuri sana kiongozi kupatia kila mwananchi nyumba ya kuishi. Vizuri sana. Lakini wenyewe hawataki. Hawataki. Na wana sababu zao. Kwa mfano wewe na Leonard Mambo Mbotela, yeye alikaa hapa kitambo. Wewe ndo waingia. Mbona Leonard Mambo Mbotela ufikiri kwamba sasa hivi ataka nyumba? Kwa nini? Kwa sababu yeye aliishi kitambo akatafuta nyumba yake. Yuishi kule, yuko Kisauni, yuko wapi hujui. Mbona kwa sasa alipe ushuru wa nyumba? Yeye aliishi kitambo akamaliza akastaafu. Wewe ndio wahitaji nyumba, lakini labda sasa wewe mipango yako ni kwamba hutaishi hapa Nairobi. Uenda zako Kwale ukimaliza hatamu yako. Kwa hivyo sisi katika itikadi zetu, kwa mfano, tuko mijini kweli, lakini mwisho wa siku tutaenda kwetu majumbani. Kwa nini usinijengee nyumba kule nakotaka kule nyumbani kama una haja ya kujengea nyumba? Lakini mimi mwenyewe labda nishajenga, mbona usiniulize hilo swali ya kwamba kwa nini isiwe ni mtu hisia zake ama kutaka kwake, yani voluntary? Mbona isiwe hivyo? Mbona iwe unalazimishwa? Ule na ndo maswali ambayo yako mbele ya mahakama. Kwa hivyo si kukaidi kwa mwananchi, lakini mara nyingine ndio kiongozi ana maono ambayo mwananchi hajayaona. Itachukua muda mara nyingine kujieleza mpaka aeleweke. Lakini pili ni kwamba muda kama haujafika mwananchi kukubali ile. Kwa mfano mwananchi anasema nakatwa mambo mengi sana, gharama ya maisha imekuwa juu. Kumbuka tuna mikopo tuilipa. Kwa hivyo tutakuruhusu fanya hayo yote. Lakini usiniambie nilipe gharama zingine mpaka hili tulitimize. Kwa hivyo uchumi ukirudi sawa, basi nitalipa ushuru. Ndio sababu mwananchi lazima aulizwe maswali yake, ile public participation, aseme uchungu wake uko wapi. Kumbuka kwamba sisi tunakupa pesa kama kiongozi, uchukue zile pesa uzitumie, lakini pesa zetu, uchungu wetu. Kwa hivyo nadhani kwamba ni mazingira ambayo Yakiwa yana sintofahamu kati ya viongozi na wananchi, ndio mahakama inaingilia katikati, iseme wananchi malalamishi yao ni haya, tutakusitisha kutenda hili kwa amri yetu mpaka ile siku ambayo utawasikiliza wananchi na yale malalamishi yao. Laiti kama wananchi watasikizwa, labda ile implementation ama vile ambavyo huu ushuru unaendeshwa na mambo mengine mengi, ni kwamba labda kuna fahamu ya ukaribu zaidi ya serikali ya kwamba ndio hili ni jambo zuri, lakini wananchi wanataka hili na hili. Kwa hivyo kuna ile adjustment ama hali ya kumkimu mwananchi, ili mradi kwamba kuwe na uwiano katika vile ambavyo serikali itaendesha mambo yake, maadili na vile mwananchi mwenyewe anavyotaka serikali iendeshe. Kwa hivyo pale lazima kuwe kutakuwa na uwiano. Isipokuwa na uwiano, basi wananchi watakuwa na mtafaruku na viongozi wao.